Unajua katika ulimwengu huu bora watu wakuibie makochi yote, sofa zote, wabebe na TV na kagari kenu, sijui na nini, lakini wakuachie mwenzako. Inauma. Hakuna kitu ambacho siku hizi kimefanya watu wengi wana vidonda vya tumbo, watu wengi wana pressure, watu wengi hawana amani. Kama umegundua mwenzako sio mwaminifu, inauma. Ni pain. Vitu vingine vinavumilika, lakini sio hiyo. Na hiyo sio tu kwa binadamu. Wewe fikiria mpaka jogoo hajawahi kununua wale, sisi kwetu tunaita tetea, wale kuku jike, sasa tuseme makuku majike. Jogoo amewahi kununua? Lakini ukinunua ukamletea hapo, anawamiliki. Asisikie jogoo mwingine anawika, watagombana mpaka wauane. Ng'ombe wenyewe, mbwa, sijui nani, kila kiumbe kina wivu. Hasa binadamu je? Ndio maana nakuonya, kama mtu uko hapa sio mwaminifu kwa ndoa yako, kuanzia leo niko kwenye madhabahu. Acha, uache hiyo tabia ulifanya huko nyuma, sawa, lakini kuanzia leo fika mahali useme sirudi. Na nenda ukarudie kitakacho kukuta. Usinitafute kwa simu, usimtafute mchungaji, kwa sababu tumekuonya. Ulichokosa ni nini? Una mke, una mume, ulichokosa ni nini? Wanawake na wanaume ni wale wale. Kamuulize Solomoni kama aliwahi kulizika. Alikusanya wanawake 700 na masuria 300, jumla 1000. Bado akasema nimegundua ni kujirisha upepo, sijalizika chochote. Kuna wengine alikuwa anawatongoza, anasema nao nataka, anasema we, mbona nishakubali mimi wa kwako, niambie tu kama utakuja jioni. Hakulizika. Hasa sisi wanaume ndio tuna matatizo. Wamama wenzetu akishazaa mtoto wa kwanza wa pili ashakuwa scraper. Mnaielewa scraper? Yale magari yaliyo nimeyakuta hapo wameyakusanya kusanya, yanakusubiri kusagwa vyuma. Kweche kweche. Akishazaa katoto ka kwanza ka pili, kakanyonya saa 6 zote zikaisha. Yani akawa kama chapati. Yani alikuwa na mwili umeishaisha, akakongoroka. Akienda kule kama narudi huku, soko limeshaisha. Anatulia na mume wake, hana kwa kwenda. Lakini shida iko na wanaume. Wanaume wana roho ya kutokuridhika. Ndio maana wengine anaanza kutokuwa mwaminifu siku ile ile ya ndoa. Wako mbele ya madhabahu, kamama kamejiremba, kametoka saruni, kako vizuri, jamaa limekula suti liko hapa. Anapita binti mwingine, hey! Kijana anaanza kufananisha, nisingefanya haraka, huyu hapa. Yaani hapo hapo hajaishi naye tayari anachepuka kimawazo, anaanza kudivert hapo hapo. Wanaume mko hapa, mlio kwenye ndoa mko hapa, tulia na mkeo, mtunze, mweke vizuri. Saa nyingine anaonekana kama kokoo kwa sababu hujamtunza sawa sawa. Katunze kamuke kako hako, hako kamama hako, kaweke sawa. Kwani hao unaotembea unaoangalia barabarani huko unasema hey, wameumbwa. Hawajaumbwa, wamegharamiwa. Sasa unashindwa kuvalisha mke wako vizuri, anavaa zile nguo siku hizi tunaita juhudi kuinama, yani ile juhudi yako kuinama na kuchambua. Alafu nasema mke wangu hapendezi. Wanapendeza na juhudi kuinama.
Unamletea mafuta ya kupaka, utafikirie mnyororo wa baisikeli anataka kulainisha. Utafikiri ni vyuma vya injini. Yaani unamletea mifuta haieleweki. Alafu unaishi Nairobi. Sasa ungekuwa Kilifi, ungekuwa kule kijijini kabisa kule, ingekuwaje? Tunza mkeo. Katika vitu ambavyo havina spare tairi ni ndoa. Ni huyo huyo. Akipata pancha unga, ujaza upepo, safari iendelee. Huwezi kubadilisha. Tunza hako kamama mpaka kaonekane kama kabunge kalikotoroka Vikao. Yes. Piga pamba aonekane yuko smart. Mpe tu mafuta tuzuri na tu perfume, akipita watu wanamuao bila kupenda. Oh dada, kumbe wanataka dada ana ka perfume safi. Sasa kama usipotunza wa kwako, utatamani wa wenzako barabarani. Utatamani vibinti vidogo ndio vitakuendesha kushoto kulia, vitanyang'anya mishahara yote, vitachukua pesa yako yote. Unaanza kusema dunia ni ngumu, dunia ni shida, kumbe ni wewe mwenyewe, matumizi ni mabovu. Na nyinyi ambao bado hamjaoa, haraka yenu ya nini? Haraka ya nini? Kwani usitulie? Mungu akupe wa kwako. Ndio maana kuna vijana wengi wamefika mahali anapanga wanawake, utafikiri anataka kuwa mfalme wa Mswati. Kila kabinti anakaahidi nitakuoa, nitakuoa. Na mabinti wa siku hizi akisha sema nitakuoa, kweli? Are you serious? Serious? Mwanaume aliwahi kusema hayuko serious? Mwanaume huyu atakwambia I'm serious more than the word itself, kwamba niko serious zaidi ya neno lenyewe. Lakini kumbe tapeli. Anapanga wasichana hapa kanisani, hawafahamiani. Kila mmoja nafikiri huyu ndio wa kwangu mtarajiwa, kumbe mko sita. Ndio maana mimi niliwapa mbinu. Mwe mnafuatia mahubiri yangu YouTube na Boda TV. Niliwaambia hivi, binti ukiona kijana anakuja anasema nataka nikuoe, umwambie mimi sikatai. Mimi mwenyewe namuomba Mungu, kama we ni majibu sawa, tupandishe pale juu kwenye kagorofa pale, tuende kwa baba tumwambie baba, Mungu amejibu maombi yetu, mimi na huyu tunaanza uchumba, utuombee. Kwa sababu uchumba sio ushirikina, sio uchawi, utuombee. Alafu baba ukatangaze Jumapili pale kwamba fulani na fulani wanaanza uchumba, tuwaombee. Kama kulikuwa na watu wanamwangalia huyu kijana, wajue sasa ni wa kwangu. Kama kulikuwa watu wanamwangalia huyu binti, wajue sasa ni wa fulani, ili kuondoa pepo la uharibifu. Kuna mabinti wamechelewa kuolewa, wakisubirishwa tu na kuoa na kuoa, kumbe jamaa halina mpango, halina habari naye. Unakuja kushangaa limebeba mchumba sijui wapi huko, limetoa Mombasa. Unakuja hapa mchungaji anawaambia tunafunga ndoa, shangilia. Mabinti wote wanasema lishindwe na lilegee. Tunashangiliaje wakati lilinitapeli, liliniahidi, kumbe mwongo, alikuwa jambazi, umechezea. Mwisho binti analia peke yake, nini? Yaani ameniharibia maisha. Amekuharibia kitu gani? Kwani alifanya nini? Angeniahidi tu nini? Tulienda mbali za hapo. Mlienda kuwapi? Pressure zingine mnazitafuta mabinti. Uwe na msimamo. Binti wa Yesu ni yule aliye na msimamo, anayejitambua yeye ni nani, anayejua kuwakemea matapeli. Mnanisikia vijana? Ni ambao huyu my wife to be. Hatukatai. Unamsomesha chuo, wife to be. Unamlipia fees. Una akili timamu kweli wewe? Wanasomesha wife to be. Alafu baadaye anafika chuoni, Anakutana na wasomi wenzake kule, wanajadili masomo na mengine na mengine, wanajadili homework na nini, homework. Alafu baadaye unaanza anakuambia kuanzia leo usinitambue, kuanzia leo mimi na mtu wangu, mimi nimekusomesha. Anasema yeye nakushukuru kwa msaada. Unaanza jamani, kamba iko wapi? Ufanyeje? Mimi nataka kujinyonga, I want to kill myself. Jinga kabisa wewe. Unajua kwa sababu ya binti ambaye kwa ujinga wako uliamua kumsomesha. Acha wazazi wake wamsomeshe. Akitaka wewe umsomeshe, oa, weka ndani, peleka chuo, atokee nyumbani kwako. Unasomeshaje binti wa watu? Amen. Unasomeshaje binti wa watu na wasomeshea wenzako? Alafu sasa mchungaji niombee, yani moyo unataka kutoka, utoke kwa ujinga wako. Yaani unafanya vitu vya kijinga kijinga. Hatusemi tumtunze wife to be, mpe vitu vidogo vidogo. Vitu vidogo vidogo. Amen. Nataka kusuka nywele za shilingi ngapi? 4,000. Za 500 sawa. Za 1,000 sawa. Lakini hizo nyingi hizo nakupa 1,000, zingine wakachukua kwa wazazi wako. Ili siku akiingia mitini akakimbia, useme nenda kwa amani ya Bwana. 1,000 hainiumi, 500 hainiumi, hivyo vingine haviniumi, nenda kwa amani. Sasa unalipa fees ya chuo kikuu. Mchungaji, nilimwamini sana. Unamwamini mwanamke ambaye ana akili kama za Boda Boda? Akikushusha wewe anapakia mwingine, anashusha huyo. Mimi bora nijiue. Unajua unaenda wapi? Wazazi wako walikulea, hujalipa hata mali zao. Walikusomesha, hujalipa hata fizi zao. Unakuja kujiua kwa kibinti ulichokutana nacho chuoni. Binti unajiua eti kisa tu mwanaume ameniacha. Kwanza huyo aliyekuacha amekusaidia, kwa sababu ameonyesha sio mwaminifu hata kabla mjaingia humo ndani. Mshukuru Mungu, toa na sadaka, sema Bwana umeniokoa na Boko Haramu huyu, umeniokoa na Alshababu huyu, umeniokoa na mkora chokora angeharibu maisha yangu. Nashukuru limeondoka mapema kabla hatujapigwa pingu za kanisa. Baada ya kushukuru Mungu, unataka kunywa dawa, ni bora nife. Ufe kwa lijitu uliokutana nalo kwenye basi, ulikutana nalo kanisani, lilikuwa linaimba linalembwa macho, kumbe limamba tapeli. Mungu wewe mwenyewe unaomba, Baba nipe yule ambaye ulipanga wewe. Mungu amekataa kwamba huyu sio. Ndio maana umelifumania, umeliona sio liaminifu, lina wanawake wengine. Alafu tena unalia lia, mi bora nife. Ufe kwa sababu ya jambazi. Aliyekwambia wanaume wameisha nani? Uwe na akili. Mungu akasema nitateketeza kizazi chote hiki. Lakini akagundua kuna Nuhu. Kuna Nuhu mtakatifu. Akasema nitachonga safina. Dada, usife moyo kwa lile li mwanaume. Kwenye safina kuna mtu. Kwenye safina kuna mwanaume mwaminifu. Yuko aliyekubakizia wewe. Usichukie tu kwa sababu kuna mwanaume mmoja alikutapeli, unaanza wanaume wote havyo. Wewe usituchanganye utu kwamba ni wanaume tuko sawa. Tuko wanaume tunaojitambua. Sio wanaume wote mbwa kabisa. We.